Alright, bado tunaendelea na E News kupitia EastAfricaTV. It's Fair Friday. Na sasa hivi ni time ya story ya town na leo bana, bifu la Peter Msechu pamoja na Baba Levo linaendelea. Nakumbuka last time Baba Levo alimwambia Peter Msechu kwamba tumbo alilonalo ni ujauzito.
Hana haja ya kwenda gym, hana haja ya kwenda gym kwa sababu tumbo alilokuwa nalo ujauzito ambao ulihamishiwa kutoka kwa binti fulani ambaye amempa ujauzito huko Kigoma, basi mzee huyo binti akahamisha ule ujauzito kutoka kwa huyo binti akamhamishia Peter Msechu.
Ukaenda kwa
Leo kwenye E News ya EastAfricaTV, Peter Msechu anazungumza kuhusu uropokaji wa Baba Levo. Eti anadai Baba Levo ana tezi dume na tezi dume na Baba Levo liko tofauti kabisa na matezi dume mengine ambayo umeshaikutana nayo.
ana tezi dume.
La kwake alitibiki, umeona bana? So ni lifetime achievement ya tezi dume kwa Baba Levo. Tunaye leo kwenye E News, Peter Msechu anafunguka.
Bali ni shetani tu. Sasa kama mtu unaacha fursa zenye pesa, unaenda kwenda kwenye fursa za kuombaomba, wewe mtu gani? Akasemaje?
Jimu imekushinda ama ni kweli alichokizungumza juu ya mzee wa Kigoma?
Kwamba nimepewa mimba? Alafu na hii news nyewe mna mambo ya ajabu sana. Na nyewe mkasema sasa nimepewa mimba kama nimepewa. Ah, see. Umepotea mdogo wangu. Umeelewa? Sawa, watu wanakupenda. Najua hautoshinda njaa kwa sababu utakula kwa wana, utakula kwa mwenyekiti. Ndio kinachotokea sasa hivi. Watu wanamvisha mwenyekiti mtendaji amempa 20,000, 30,000. Alhamdulillah, namshukuru mzee Mheshimiwa Zitto anamtunza diwani yule. Anampata shilingi 10,000, 20,000. Anabadilisha mboga, nashukuru. Lakini njoo Dar es Salaam tukae. Mwenzako mimi na shine huku. Kitambi hiki sio minyoo wala sio mimba, kitambi ni fedha. Mimi na fedha. Sasa Baba Levo ndugu yangu anapotea. Niliona ile clip nikamwangalia Baba Levo. Mimi niko gym, nalipa hela nyingi sana gym, nafanya mazoezi mengi gym. Nilikuwa na kilo 120, 130 na ushare huko. Sasa hivi nakwenda 111, niko vizuri, nafanya mazoezi, nina mke, ana mtoto, nategemea kupata watoto wengine wawili, watatu, wanne kuendelea mbele, niko vizuri. Alafu Baba Levo kuna siku tena alisema mbegu zangu hazifanyi kazi. Hiyo baba kwa nini ananiandama? Aisha kusema mbegu zangu hazina nguvu. Kwa hiyo nikifanya mapenzi siwezi kumpa mtu mimba kwa sababu mbegu zinashindwa kufika kwenye, zinakimbia, zinashia njiani. Mimi sina tezi dume, mwambieni Baba Levo hivyo. Yeye analo. Yeye ana tezi dume, asinitafutie ugonjwa, mimi sina mimba. Yeye ni tezi dume akalitibu. Baba Levo ni mtoto mdogo jamani.
Bwana, unasema ndugu yetu ana tezi dume?
Baba Levo ana tezi dume kwani mjui? Tezi dume limenungundika kwa Baba Levo. Lakini sasa tezi dume kwenye darubini, kila wakicheki kwenye darubini hawalioni. Tezi ni kubwa hatari. Tezi kama mwambieni Baba Levo. Baba Levo. Katibu tezi dume blaza. Tezi limewekwa na wananchi kwa sababu hutimizi malengo. Kaliondoa. Onyesheni ndinga kwanza. Onyesheni ndinga. Wao wanasema mimi niko vizuri, angalieni ndinga, angalieni ndinga, rim kali, kila kitu. Njoo muonyeshe nyuma, njoo muonyeshe jina. Onyesheni jina. Angalia hii. Hiyo nini? Angalia hii vizuri.
Soma na namba kabisa.
Soma na namba T 626 DFR akachukua na kaingiza kwa nini? Angalia jina utaona jiga ya nani. Nalipiga ni makofi. Sema da, sema mlio mwanangu kama bati. Kiziwi ukalimani wakamhukumu aliye haki kwa jela yake behi. Walisema walivyoweza, sikuweza kujitetea, maana ni kweli walinijua, nikabaki kimya tu.